Mwijaku ameandika na kuomba msamaha kuelekea kwa marehemu MC Pilipili kwa ile kauli ambayo aliwahi kumsemea, kauli ambayo inaonekana kwa namna moja ama namna nyingine Mwijaku anajuta kwa nini aliweza kumsema MC Pilipili kwa kauli ile. Ni kama vile anaang'ata na kupuliza, kwa sababu kauli ya kwanza aliyoiongeaga ilikuwa ni kumsifia MC Pilipili mara ya kwanza kabisa kuhusiana na mahusiano yake, alafu mara ya pili akaja kumchana tena MC Pilipili kwa kauli ambayo kidogo ilikuwa ni ya kashfa namna fulani hivi. Sasa acha nikusomee kauli ya kwanza ambayo aliongeaga Mwijaku, ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo Mwijaku alisemaga, ndoa tamu, mwacheni MC Pilipili apate raha, maana anachovya chovya sana, amehangaika, ameteseka na amepambana kumpata mke wake Philomena Tadei, kwa hiyo muache apumzike, ale maisha yake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kusifia ambayo Mwijaku alisema mara ya kwanza kabisa. Alafu pale ambapo mgogoro kati ya MC Pilipili pamoja na mke wake ulivyokuja kutokea miaka ya mbele, Mwijaku tena alikuja na kumkashifu ama kumsema kwa maneno mazito MC Pilipili, ambapo kama tunakumbuka vizuri kile kitendo cha MC Pilipili kupiga magoti mbele ya mke wake na kulia, alafu kulikuwa ni kwenye kundi la watu kabisa, hadhara kubwa, ilikuwa ni kitu ambacho Mwijaku alichukulia kama kitendo fulani hivi cha udhaifu na kumtumia ama kuandika kuhusiana na MC Pilipili kwamba MC Pilipili unawaibisha wanaume, unapigaje magoti na kulia machozi mwanaume mzima mbele ya halaiki ya watu ama umati wa watu? Hii ilikuwa ni kauli ambayo Mwijaku aliweza kuisema ikiwa ni kama vile anamtupia dongo na kumsema MC Pilipili kipindi ambacho mahusiano yake ni kama vile alikuwa anapitia sintofahamu, ups and down na vitu kama hivyo. Sasa leo hii ameweza kuandika na kusema kwamba nisamehe sana, najua umekwenda kabla sijaweza kuomba msamaha na sikutegemea kama ingekuwa mapema, lakini najua huko uliko msamaha wangu umeupokea na kuombea Mungu akupunguzie adhabu ya kifo huko uliko. Sasa ameandika hivyo Mwijaku. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kuandika Mwijaku? Unadhani kwamba ni sahihi kwa hiki ambacho ameweza kusema sasa hivi kuomba msamaha katika wakati ambao tayari mlengo ameshaondoka au vipi? Comment yako ni ipi? Niambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.